Wananchi ndio tuwashukuru sana kwa sababu mlilinganisha sera, mlilinganisha kila mtu anachokisema, na baadaye mkagundua kwamba kwenye ukweli ni Chama cha Mapinduzi. Pigieni makofi mengi sana wananchi. Ndugu mwenyekiti, shukrani hizi tutakuwa wachoyo wa fadhila Chama cha Mapinduzi tusipowashukuru vyama vingine rafiki wakiwemo Chadema na wote walioshiriki. Tunawashukuru sana kwa kushiriki uchaguzi wa amani. Ndugu mwenyekiti, hawa sio maadui zetu, hawa ni jamaa zetu. Wasingekuwepo tungetangazwaje tumeshinda? Lazima wawepo. Hata kwenye uwanja lazima timu ziwe mbili ili moja ichukue kombe, na kuchukua kombe huku lazima uheshimu walioingia uwanjani, bila kujali wako nusu wamekamilika, ili mradi wako upande wa goli jingine. Kwa hiyo nawashukuru sana, salamu hizi muwafikishie, na kama wapo wananisikia, tunawashukuru, waendelee kushiriki chaguzi zinapokuja, tushiriki kwa pamoja. Na ndugu mwenyekiti, nikwambie kwa mkoa wa Shinyanga, mwenezi kaelezea vizuri, tumeshinda kwa asilimia kubwa, na tuna umuhimu sana wa kuwatambua ndugu wananchi. Tumeshiriki uchaguzi vizuri, hata vyama rafiki wote hawa wameshiriki vizuri. Mpaka tunapozungumza hapa kwenye mkoa wa Shinyanga waliheshimu matokeo, hakuna aliyelalamika na wako tayari kutuunga mkono. Wapigieni makofi vyama rafiki. Shukuru sana, na tuwakaribishe anayejisikia kuhamia Chama cha Mapinduzi, karibuni sana, wala msiogope. Lakini pili, kuendelea kuwa huko sio tatizo, tuwakaribishe. Sasa serikali iliyopo, wenye viti wa mitaa na vitongoji wanaenda kutumika, mwenye shida yake, mwenye changamoto yake inayohusika na ofisi za waheshimiwa hawa, bila kujali rangi, kabila yako, chama chako, pelekeni, hawa watawahudumia. Na niwaombe na nyinyi, na hili ndio agizo la chama, msiende kufanya kazi kwa kuwabagua Watanzania wa manispaa ya Shinyanga. Mwende muwapokee, awe mligombea naye, awe hamjagombea naye, toa huduma. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kutoa huduma kwa Watanzania. Ndugu wananchi, kazi ya leo nilivyomwomba mwenyekiti wa wilaya, nikupongeza sana ndugu Makombe na kamati yako ya siasa na wana CCM wote. Awamu hii, uchaguzi huu mmeshirikiana vizuri, mmetengeneza umoja mzuri. Ilikuwa sio kazi rahisi. Hawa jamaa nao walikuwa vizuri, lakini wananchi ndio tuwashukuru sana. Na mimi kama nilivyosema, katika mkoa wa Shinyanga huduma zitaendelea kutolewa bila kuwabagua, bila kuwanyanyapaa, kuhakikisha huduma inatolewa kila mtu kwa stahiki anayohitaji. Kwa hiyo niwaombe muwape ushirikiano sana wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji. Lakini nimalizie, sitaki maneno mengi, maana neno la kushukuru huwa
Ndugu zangu, ndiyesimama mbele yenu kwa majina naitwa ndugu Richard Rafael Masele, alimaarufu kwa jina la Msanii, ndiye katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga. Lengo ya ziara hii na mkutano huu ni kuja kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwa kuchagua wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi wameweza kuchagua katika mitaa yote 90 iliyoko ndani ya mkoa wa Shinyanga, mitaa yote wamechagua wenye viti wa mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Makofi mengi sana kwa CCM.
CCM.
Maana yake ni ushindi wa 100%. Lakini kama haitoshi, wananchi mmeweza kuchagua wenye viti wa vijiji katika mkoa mzima wa Shinyanga. Tunavyo vijiji 506. Katika vijiji 506, vijiji 504 vimekwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Ushindi wa 99.6%. Lakini kama haitoshi, tunavyo vitongoji 2702 katika mkoa wetu wa Shinyanga. Katika vitongoji hivyo 2666 vimekwenda Chama cha Mapinduzi. Ushindi wa 99%. Nataka niwaambie ndugu zangu, wenzetu wa upande wa pili wamesema maneno mengi yasiyo kichwa wala miguu. Wanasema Chama cha Mapinduzi kimechakachua matokeo. Nataka niwaambie, katika mitaa yote 90 wapinzani waliweka wagombea. Katika mitaa yote 90 wapinzani waliweka wagombea na waliweka mawakala, na mawakala wao waliripoti saa 12 asubuhi kabla hata vituo havijafunguliwa, wako pale. Na kama haitoshi, walikuwa wakizunguka katika vituo vya kupigia kura wakishawishi watu wapigie kura upinzani. Walikuwa wakiwavuta na kuambia chagueni upinzani, lakini wananchi walisema hapana, tunakwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi. Sasa leo wakisema waliibiwa, wanaibiwaje na wakati walikuwa na mawakala wao toka saa 12 asubuhi mpaka wanakwenda kuhesabu, wameibiwaje? Ukizungumza na mawakala wanakuambia kwa kweli tumepigwa kihaki by haki haki. Waache porojo. Leo hii wanaanza kulaumu na maneno yasiyo kichwa na wala miguu. Lakini kama haitoshi, nataka niwaambie wale viongozi wao wa Chadema, kwa maana mwenyekiti wa taifa ndugu Mbowe na Tundu Lissu, walipata fedha nyingi, mabilioni ya kutosha kwa vyama vyao rafiki vilivyopo nje, vyama vinavyounga mkono, lakini yale mabilioni wakayaweka mifukoni kwa ajili ya uchaguzi wao wa kwenda kuchagua mwenyekiti wa Chadema wa taifa. Wananyukana wenyewe kwa wenyewe, wananyukana wenyewe kwa wenyewe, na kule kwao kumeshia pasuka. Je, wanakwenda kushinda? Hivi katika familia unakuta baba na mama anagombana, kuna maendeleo hapo? Kuna maendeleo hapo? Wenyewe wamekalia ugomvi, Mama Samia anachapa kazi na wananchi wanaielewa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nataka niwaambie ndugu zangu, ni mvua za lashalasha. Mvua zenyewe ni mwakani, mwaka 2025. Tunapokwenda kurudisha madiwani wote katika mkoa wetu wa Shinyanga 130 wa Chama cha Mapinduzi. Na tutakapoenda kurudisha wabunge wa majimbo yote 6 yaliyopo ndani ya mkoa wa Shinyanga wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwenda kumrudisha mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa wanyonge, mwaka 2025.